Habari mtazamaji wetu ambaye unaendelea kufuatilia matukio yetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia vyombo vingine. Tupo uwanja wa Bombardier ambapo tunakuripotia kila tukio linaloendelea kufanyika hapa, kwani leo ni siku nyingine ya pekee kabisa. Ujio wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Godfrey Chongolo atakuwa anazungumza na Watanzania kupitia viwanja hivi vya Bombardier. Nimebahatika kukutana na kaka hapa ambaye ataeleza majina yake na pia shauku yake ni nini hasa kimemsukuma na anaizungumziaje kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita.
Asante sana, nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Thomas Mgonto, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Singida, mkoa ambao umeteuliwa kuwa makao makuu ama kitovu cha shughuli hizi za leo, ambapo katibu mkuu anafanya ziara yake kikanda katika kanda ya kati Dodoma, Singida na Tabora. Wameonelea wafanye mkutano mkuu wa kihistoria katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo tumeheshimishwa sana, na hivi sasa hivi unavyoona ni asubuhi, lakini tayari unaona watu wanajaa, watu wanazidi kuongezeka, ni kuonesha kwamba wamefurahishwa sana na mapokezi ya mgeni wetu na katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Serikali ya awamu ya sita imejitandanua na imejiachia wazi kujionyesha mambo inayoyafanya kwenye sekta ya elimu, afya na miundombinu. Unazungumziaje utekelezaji wa ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi?
Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo mpaka sasa hivi nakwambia. Tumeshazidi 100%. Maana yake kila ukipita unakutana na mashule kila kona. Unaona ajira juzi zimetoka nyingi za walimu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri unaona mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu, sio elimu tu, elimu iliyo bora zaidi. Maana yake hata wewe mwenyewe unaona zile shule zinazojengwa ni za kiwango cha juu, sio zile shule za wakoloni. Ni shule mpya ambayo madarasa yake ni mapya. Wengine wakiona kule vijijini wanahisi kwamba ni sekondari, kumbe ni shule ya awali na shule ya msingi tu. Madarasa yamejengwa katika ubora wake. Nikizungumza tu kifupi, yaliyotekelezwa na Samia Suluhu na nyongeza inabaki.
Naam, tunaona uwekezaji mkubwa wa bandari ambao unaonyeshwa na baadhi ya watu wachache wakiubeza uwekezaji huo kwa serikali ya awamu ya sita. Wewe mjumbe wa kamati ya siasa mkoa huu wetu wa Singida, una lipi la kuzungumza kuhusiana na uwekezaji huo wa bandari?
Mimi nasema kwa wale ambao hawatutakii mema kama taifa, watu wache, kwa sababu CCM inatekeleza ilani yake ya uchaguzi. CCM iliahidi itawaletea watu maendeleo, na katika namna ya kuletea watu maendeleo ni pamoja na uwekezaji. Tunavutia wawekezaji. Tanzania inatangaza vivutio vyake Tanzania nzima, utalii, miundombinu na hata bandari. Sasa swala la bandari lipo katika ilani ya uchaguzi na serikali imeamua kulitekeleza katika ufanisi wake. Sasa tunapotafuta mwekezaji, wao watulie, watu wache tufanye kazi yetu. Tukifika miaka hiyo ya uchaguzi, basi wao watakuwa na lao la kusema, ila kwa sasa hivi watu wache tutekeleze yale tulioahidi wananchi wetu.
Asante sana, nakushukuru na kutakia maandalizi mema ya mkutano.
Asante sana, nashukuru sana pia.
Asante sana.